Hakikisha unaishi maisha yako yani. Usiishi maisha ya mtu mwingine yani. Kwamba mimi role model wangu ni yule. Role model wako awe Mungu, akuelekeze kwenye sala na ibada uweze uingie kwenye mafanikio yani. Tofauti na hapo utaenda kuiba kuchome moto. Tofauti na hapo utarogwa ufe kwa kutamani vitu vya watu. Kumbe hujui hawa wanakuigizia, wana madeni hawa wasanii wakubwa hawa. Mimi mwenyewe sijitoi kwa sababu mimi mwenyewe ni maarufu sana kabisa. Msige maisha ya watu. Hapa nje kuna mabalaa, watu hawataki kufanya kazi. Tajiri fulani, tajiri huyu, tajiri kaupata wapi? Ana biashara gani mjini ambayo unaona kabisa ni tajiri huyu? Anaendesha gari nzuri, wewe uko tayari kwenda unaenda sehemu unaenda kutoa sadaka, mimi nataka kumtoa mama yangu ili niwe kama msanii fulani. Unamuua mama yako anakufa kwa sababu uwe msanii, uwe kama msanii fulani. Wakati huo msanii fulani ameenda kukopa na sio vya kwake, kesho kutwa itakuja adaiwe, mambo awekwe hadharani, huku umeshamuua mama yako mzazi. Really? Tapas, mmetulia sana. Yaani wewe umeona msanii fulani juzi, yule msanii picha zake zimetoka nje, yuko uchi, anaendesha Range Rover, si namna gani, yuko vizuri, maisha mazuri, anaoga maziwa kama mnavyoona. Mwisho wa siku, la Mungu wangu, haya maisha nitapata wapi yani? Unaenda kwenye ushetani. Ukifika kwenye ushetani huko unaambia lazima mama yako muue. Haina shida, ili mradi tu nipate maisha ya yule. Unaenda mama yako unamuua, mama yako anakufa kwa kutamani maisha ya mwenzio. Kumbe maisha yule ambayo unamtamani, maskini ya Mungu, ile gari amekopa, nyumba ni ya kupanga, sponsor wakiachana anamwambia ondoka kama ulivyokuja. Ondoka kama ulivyokuja, hapa huna chako. You guys, unapitia maisha magumu, pambana na hayo maisha. Sio mwisho wa maisha yako. Ipo siku Mungu anakuona, utavuka. Ni muda tu, haujafika bado. Hakuna asiyepitia maisha magumu yani. Hakuna asiyepitia hizi shida mnazoziona. Konso, nenda kwa Chinedu akupatie tiketi yako. Jana nilikutafuta nikakukosa yani. So sio kila mnachokiona kwenye mitandao ni ukweli. Msiishi maisha, ishi maisha yako. Umekula dagaa, basi mshukuru Mungu. Ewe Mungu, asante kwa kunijalia kunipa hizi dagaa na ugali. Nimekula, nimeshiba. As long as umeshiba, mshukuru Mungu. Kuna mwingine yupo chini anakula maharage. Usitamani nyama na huna uwezo wa nyama, ukatamani kwenda kufanya kitu cha ajabu, hiyo nyama unaokula ikakupita puani. Umemwona jirani anapika kuku, wewe ukatamani na wewe upate kuku wakati hadhi yako maharage, utakufa vibaya. Muombe Mungu, Mungu uliomwezesha yule basi pia niwezeshe. Usipite kona, maisha ya haraka haraka, maisha ya mkato yana gharama, maisha ya mkato ni balaa. Nyako yuko Kenya, amefika tangu jana. Msiniulize maswali mengi mengi. Yuko Kenya, amefika tangu jana. Mko wapi mliosema hatofika yani? Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Msitamani maisha ya watu. Maisha mnaona kwenye mitandao yana siri nzito nyingi. Mtu ipo radhi aende dukani, hawa wasanii na watu maarufu, yupo radhi iende dukani akope vitu vya mamilioni na mamilioni yani. Afu aende akapige picha, aposte, awaonyeshe. Nyinyi mkiona mnababaika. Mkishababaika muingie tamaa. Mkishaingia tamaa uende ukutane kama ni mtoto wa kike, uende tena wanaume watatu wa kuingilia kwa pamoja, kwa sababu unatamani kitu fulani. Ukiwa mtoto wa kiume, siku hizi wanaume wamekuwa wachache, siwaelewi. Unakuta mtoto wa kiume na amegeuka si namna gani, astaghfirullah, Mungu atuhurumie, kwa sababu ya tamaa ya vile vitu ambavyo mnaonyeshwa yani. Mwisho wa mwezi yule msanii ambaye amepiga zile picha kuwaonyesha anakuja kudaiwa. Anakuja kudaiwa, lipa vile vitu vya watu hana. Haya, masofa yanasombwa, kila kitu kinasombwa ndani, anabaki empty. Hiyo yote amefanya kuwaonyesha nyinyi, ishini maisha yenu, mshukuru Mungu kwa kile ambacho mnachokipata.
Hakuna aliyezaliwa ni tajiri, hakuna aliyezaliwa ni maskini katika hii dunia. Tupambane. Kama hujafika, pambana. Unapitia magumu kiasi gani? Kuna mtu kaandika jambo, sitaki uniletee ile jambo sasa hivi hapa, niache kwanza. Bado unajua matusi huyo mwanamke alimtukana nyako huyo, alimtukana matusi, maana kwamba mtadhalilika mmoja mmoja. Mmoja amedhalilika juzi, kavua nguo, kakojoa kwenye sufuria. Astaghfirullah, sijaongea. Mwingine tena, mwingine juzi kaja na chupi kichwani, sijui kama mmeona. Haya, na mwingine juzi, wengine wanarudiana wenyewe kwa wenyewe, wanamalizana wenyewe kwa wenyewe. Na mwingine leo kafungiwa nje, anapiga kelele kama mwizi. Mungu, maisha haya malipo haya ya Rabbi. Mkojo uliruka, naona paka nyau, paka karuka, bismillah. Paka nini huyu mama? Huyu shangazi kuchanganyikiwa au inakuwa na bado ndo kwanza malipo ni hapa hapa. Mimi natangaza kila siku, ishini kwa wema, mpendaneni. Maisha ya dunia ni maisha mafupi. Ukiona mwenzio anapanda, basi at least muinue naye apande. Msioneane wivu wenyewe kwa wenyewe. Kwanza hamjuani, jambo la kwanza. La pili, hamjui mtakapokutana ni wapi yani. Mnagombania nini katika hii dunia? Ni wanawake kwa wanaume. Acheni roho mbaya, ishini kwa amani. Jifunze, hata kesho pia lisikukute. Si ndio? Natumai mnajifunza vitu vingi, si kwamba mnakuja tu kusikiliza yani. Hivi niliwaambia juzi, hivi niliwaambia kwamba nilivamiwa na waganga huku kwenye message huku wananishambulia. Waganga wamekuja kuniambia kwamba Bosskhan unatuharibia kazi. Nikamwambia kazi gani tena? Eti siri zetu zote unaziweka wazi, watu wote watakuwa hawaji tena kuja kutuona. Sasa nikamwambia nyie waganga, hamuoni kwamba mnafanya dhambi? Nyie wenyewe mnaishi maisha magumu. Mimi nawafungua watu masikio, nawaonyesha ukubwa wa Mungu. Mungu anaweza bila nyinyi. Sasa kuna ubaya gani? Wakatukana matusi, wakatukana kali wao. Kumbe kuna waganga hapa kwa mimi sijuage kumbe. Wakatukana we. Tumeona kumbe na nyinyi kumbe hapa kuna wateja hapa. Mimi sijui. Kuna wateja, kaniambia tumeona wateja wetu hapo. Umewasanua, sasa sisi tutakula wapi sasa? Tutawatoa wapi tena? Nikaambia wale si wateja, wale ni watoto wa Mungu, ni binadamu kama nyinyi. So usiwaite wateja. Eti kuna siri moja umeiongea umetuharibia sana. Nikamwambia siri gani tena? Eti kumbe siri ya waganga, mfano, nimtolee mfano nani yani? Ngoja nimtolee Fiona hapa. Kwa mfano, mimi sina Fiona sanapitia matatizo. Ona ujanja unaotumia gani? Fiona si yuko hapa anapitia matatizo. Mimi ni rafiki yake yani. Fiona ananiambia kuna mimi na shida si namna gani? Namchukua Fiona nampeleka kwa mganga. Nikifisha kwa mganga kule, kumbuka ule mganga nakuta nyumba yake inavuja, anaishi maisha magumu, ni mchafu, afu ndo anakuja kuomba msaada hapo hapo asaidiwe. Mganga anachokifanya anampiga kombora moja huyu Fiona, ili Fiona pia aende ashawishike, amtafute mtu mwingine. Yaani watu wanaleta watu wengine hivyo. Kuna namna nilivyoitafsiri juzi, waganga wamekasirika nyie, wananifuata inbox hapa. Nichowaambia nyie si ni waganga, si mnajua namna ya kupambana? Karibuni, njoo uwanjani yani. Njooni. Ila mimi kabla sijafa nipo hapa kuelimisha watu, nipo hapa kuongea na watu. Tuna mengi ya kujifunza, sio wao kujifunza, hata mimi pia najifunza. Kwa sababu unapoongea na watu kwa wema, basi ujue na moyo wako unaendelea kuusafisha. No matter team, no matter what. Tapuru tufike 800, 800 tunaenda yani. Basi bwana, nikatukana matusi. Unajua mimi sijui huwa sijibizani na watu yani. Nikakaa kimya kimya.
Ila wameongea sana. Alafu kama wametengeneza grupu la kuja kunifuatilia yani. Na nafikiri mko hapa yani. Nafikiri wako hapa hapa. Jitahidini kumtegemea Mungu. Uwe Mkristu, uwe Muislamu, Mungu ndo kila kitu katika maisha yetu. Maisha yetu, maisha yangu, maisha yako, maisha yake. Mungu ndo kila kitu. Mganga atakudanganya, atakwambia leta kuku mweusi, leta paka namna gani. Hiyo yote ni kukutisha. Atakwambia leta paka mweusi, unajiuliza paka mweusi nampata wapi mimi? Itakuwaje kwaje? Hiyo ni kukuvunja moyo, kukutisha. Kuona kwamba hapa lazima kiumani, kumbe ni balaa tu, uongo. Leta kuku mweusi. Ukishaondoka wanamchoma, wanamla, wanacheka. Hamna kinachofanyika pale. Ni Mungu tu anafanya wepesi. Naanza chai, subirini kwanza. Ni Mungu anafanya wepesi, wewe anakufanya, Mungu anakufanya pumbavu uone kwamba ule mganga amekusaidia, amefanya nini, lakini kuna Mungu yuko juu anafanya kazi yani. Sasa unajikuta unaenda ambaye unaenda kuomba msaada, huyu huyu anaisha maisha magumu kuliko hata wewe ambaye una shida yani. Una kitanda chako na kila kitu, umeenda kwa mganga ndala chini. Sasa jiuliza, huyu mganga yeye ndo hataki kujisaidia? Kama kweli mganga ajisaidie mwenyewe, kama na uwezo kweli wa kutoa utajiri na kumaliza shida za watu, amalize shida zake, aache kukanyaga chini, avae viatu, apendeze, awe na nyumba nzuri, aishi maisha mazuri. Tofauti na hapo, kimewaramba, mtaibiwa sana. Mtaibiwa sana. Acheni na ushirikina, achaneni na ushirikina. Hakuna dhambi kubwa katika hii dunia. Mungu anasamehe madhambi yote, ila dhambi ya kwenda kwa mganga ni imani tosha kwamba wewe humwamini Mungu yani. Ni imani kwamba humwamini tena Mungu, unamwamini hao waganga. Hakikisha unafanya mambo yote, lakini usiende huko. Chai ya leo bwana, chai ya leo unataka chai ya leo, tumeshafika ile tunakimbilia 800. Chai ya leo bwana, kuna ule msanii tunamzungumzia, ule msanii wa kike yule, si mnamjua yule? Yule msanii wa kike mdogo mdogo, ngoja niangalie. Hebu niambieni, you guys, mnataka chapati au mnataka mandazi? Hebu niambieni kwanza. Hatujala, hamjala. They going? What time now? Oh, okay.
9. 9. Oh, 9.
Do you want anything?
I'm fine.
Subirini kwanza. Do you want anything?
No.
You okay?
Yeah.
Happy? Good.
I'm hungry.
Mungu huyu bwana ameumba mauti na uhai ili kutujaribu na kutia mitihani. Mitihani ni kawaida kwa mwanadamu, ila inategemea mitihani imekuja katika staili gani yani, au katika njia gani yani. Katika, kama msemo wetu unavyosema, no matter what, haijalishi yani, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Cha kwako ni cha kwako, si cha mwenzio yani. Usitamani cha mwenzio kwa sababu hakiwezi kuwa cha kwako. Pambania cha kwako, kwa sababu Mungu mmoja ndio mtoaji yani. Mimi na wewe hatujui chochote, hatujui lolote yani, si ndio? Kesho kitaumana hapa, kesho tarehe 3. Si mnakumbuka kwamba kuna ahadi wameahidi kwamba Nyako kitamkuta kitu tarehe 3? Si mnakumbuka walisema kwamba hatoenda Kenya, yupo Kenya. Si mnakumbuka kwamba walisema tarehe 30 kutatokea kitu gani? Si mnakumbuka tulifanya sherehe? Kesho hapa tutakuja hapa. Hii jioni ya leo, hii jioni, sijajua kwenu ni usiku, sijui ni asubuhi. Hii jioni ya leo tusubiri yani. Mungu ya mayatima hajalala. Karma inafanya kazi. Na huku navyoongea na nyinyi kuna sehemu kinawaka hivi muda huu yani kinawaka. Yani hivi niko kwenye live, kuna sehemu kinaumana yani.
Yaani namna mkuki wa saa unavyozidi kuzunguka ndivyo karma inazidi kufanya kazi yani. Malipo ni hapa hapa duniani yani. Unapomfanyia mtu kitu hakikisha saa haisimami yani. Saa bado inaendelea kuzunguka yani. Ndivyo maisha na muda unavyozidi kwenda. Zamu yako itafika. Inawezekana ikawa leo, ikawa kesho, lakini kuna sehemu kinawaka sasa hivi.